Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, unafahamu kuhusiana na kuelekea dabi ya Kariakoo ikiweza kuwakutanisha miamba wawili wakubwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Hapa nazungumzia dabi kubwa kabisa kutoka Tanzania ambayo inawakutanisha vigogo wekundu wa Msimbazi, bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia na bingwa wa kihistoria mara 27. Hapa nazungumzia upande wa klabu ya Young African. Unafahamu kama sasa hivi wameweza kuwa na mwendelezo mzuri ukiweza kushuhudia kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara wakiondoka na pointi kwa kila mchezo, huku wakiweza kupata sare moja, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa wameweza kushinda michezo 7, na sasa hivi ukiweza kushuhudia wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama zao 19. Wameweza kushuhudia shughuli yao wakimwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi kwa jumla ya alama 2. Sasa kuelekea dabi hiyo ya Kariakoo, mengi yameanza kujitokeza ukiweza kuwashuhudia wekundu wa Msimbazi wao wakiweza kugoma kuweza kuweka nembo ya mdhamini mkuu. Hapa nazungumzia mdhamini mwenza, kumrazi, hapa nazungumzia GSM. Unafahamu kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF iliweza kuwataarifu Simba kwamba watakiwa waweke nembo kuelekea mchezo huo, wanapaswa kuingia uwanjani wakiwa na nembo ya GSM, lakini wao wekundu wa Msimbazi unaambiwa kwamba hawako tayari kuweza kufanya hivyo. Sasa kitu kingine Yanga na wenyewe wameweza kuzua baada ya kuweza kuona kama hizi ni janja janja ambazo zinafanyika. Sasa unaambiwa kwamba Yanga wamemkataa, hapa nazungumzia referee ambaye alipangwa kuweza kuchezesha mchezo kati ya Simba na Yanga. Mwamuzi huyo anaitwa Eli Sasi kutoka Dar es Salaam. Unafahamu kwamba Eli Sasi ndiyo refa ambaye aliwezechezesha kombe la FA fainali iliyokutanisha Yanga pamoja na Simba kule mkoani Kigoma, ambapo unaambiwa kwamba Yanga waliweza kufanyiwa figisu wenyewe wanadai, kwa sababu kitendo cha Mukoko Tonombe kuweza kupewa red card kwenye mchezo huo na kuweza kuondolewa ndio iliweza kusababisha wakaweza kuweza kupoteza mchezo baada ya kuweza kufungwa na Tadeo Lwanga. Unafahamu kidogo kulikuwa na utata kwenye red card aliyopewa Mukoko Tonombe baada ya John Raphael Bocco kuweza kumchezea mazambi, lakini mwamuzi hakuweza kuona chochote na akaweza kufunika, ndipo Mukoko Tonombe yeye akaenda kuweza kumpiga kiwiko, ikatafsiriwa moja kwa moja Mukoko ndio ana mazambi, na mwisho wa siku akaweza kufungiwa michezo mitatu akiwa mambulia na red card pamoja na kuweza kutoza faini. Kwa hiyo Yanga wanahisi haya ambayo yanaendelea sasa hivi na mwamuzi huyu kuonesha upendeleo wenyewe wanavyodai kwenye mchezo wa awali kabisa ule wa kombe la FA, huenda wanahisi labda anaweza akajirudia yale ambayo aliweza kujirudia siku ile kwenye dabi ile ambayo iliweza kutokea kule kwenye kombe la FA. Kwa hiyo msisitizo wa Yanga wanasema kwamba wanahitaji kuweza kupatiwa refali mwingine na sio Eli Sasi kama wengi ambavyo wanafahamu kwamba ndio atakwenda kuwa Pilato wa mchezo huo siku pale ya Disemba 11 majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa utakapoenda kushuhudia NBC Premier League ikiendelea kwa dabi hiyo kubwa. Lakini kuna za chini ya carpet, wenyewe Yanga wanakuambia kwamba Simba kuweza kufufua sakata hili la mdhamini mwenza, wanataka kuweza kutengeneza mazingira ili mechi hii iahirishwe, waweze kusogezewa mbele, kwa sababu kocha wao alisema kwamba Kwamba angependa kuweza kuona kwamba anakutana na Yanga, lakini sio kwa wakati huu kwa sababu maybe labda hajajiandaa vizuri ama ni kipi? Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani refali huyu ana matatizo ama Yanga ni wao tu hofu yao juu ya mwamuzi huyu? Weka maoni yako kwenye upande wa comment.